Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Kuna kitu imeniudhi. Kuna kitu imeniudhi kwenye mtandao na kama mwanaume lazima nizungumzie jambo hili. Mulamwah. Mulamwah. Mulamwah, wakati ulipata demu yako, hata kama hakuwa na meno ukamweka, si vizuri kumwanika kwa sababu hata yake kupata alikupata huko na demu na akakusaidia wakati huo ulikuwa na hiyo haja ya kuwa na mwanamke. Lingine, unachukua aje nudes? Manzee, zile picha ulimpembeleza, yaani kitambo achukue hiyo video ama hiyo picha, yaani hiyo simu vile alipendua akapiga ile picha, alafu unatumia babake, unatumia relatives wake. Nimeona kwenye mtandao, I don't know how true it is, I don't know how true that is, but mbona ufanye hivyo? Why? Why do you have to do that? Was it necessary kutumia babake? Mulamwah, you must apologize to his father, to his sisters and brothers, to his relatives, and to all men. Because huyu dem kama alikutumia hizo mapichare na ukanyongare nazo, mbona basi uzitumie wazazi wake? Wakati ulitisha, ulitisha za nini? How can your current girlfriend trust you? Ama aje, demu yake ya current atamwamini aje? Atamwamini aje? Atakuamini aje? Hata yeye ataogopa kwamba utamuexpose. Utaweka hizo picha kwenye mtandao. Kwanza kusema kwamba ulimpata alikuwa sijui maskini, sijui alikuwa nini. Hata yeye wakati alikupata, maybe ndiye alifanya nyota yako ikang'aa. You know, for every successful man there is a woman behind. And that woman is the reason why you are successful. So, usizime nyota yako kwa kutaka kufurahisha watu ama ku crowd chase ama kufanya nini. Kwa sababu ukiachika, achika. Ukiachwa, tunasema achika. Kubali tu kuachwa. You can always move on. You can get a better lady than the current one you had. Also, she has gotten a better man than you because maybe she realized you know that man she should be with. That's why she decided to move on. You also move on. So to all men, tafadhali ukiachwa kubali umeachwa. Just move on. You can always start off and even get a better woman who can change your life. So to Mulamwah, you must apologize to your ex-wife, ex-girlfriend, be it. Kwa sababu watoi wake watapata picha za mama yao kwenye mtandao, hizo manudes, watafeel aje? Ati ulituma picha za mamake ukaunite mavijana. Unajua nasema ati anatu unite, kuna hii imetu unite. Yaani alafu you gain what? You must apologize if it's true. Nimeona watu wanaongelea sijui kwa Telegram, sijui kwa wapi. If it's true, you must apologize to that lady. Just apologize to her. Because you don't have to shame someone. You don't have to put such photos you requested, ukapembeleza, ukapembeleza hadi akaenda akachukua video akakutumia. Even your current woman will fear sleeping with you when the lights are on. Atakwambia zima kwanza, sababu hata mimi zangu utachukua ukae na exhibit ya kunimaliza ile siku tutaachana. What do you stand to gain? To all men, manze ukiachwa kubali umeachwa. Just move on. Start over again. You can always pick up and make it in a new relationship. Maybe God had a plan. Huyo ndiye atakuwa si bibi yako, mwingine ndiye atakuja kuwa bibi. So Mulamwah, apologize to wanaume wote. We are going to call for an urgent men's conference meeting on 25th to discuss this issue. We must discuss it in a better way. Thank you. Have a good night.
Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah brainy 254. I do reaction content. Welcome, welcome Kenya working in Gulf. Yeah. Karibu sana kwa YouTube channel yangu. Please guys, subscribe to my channel, like, comment, share. You can join my membership guys. Yes, sticker is open. So guys, nataka kuongelelea huyu Mulamwah. Can you imagine mtu umemuoa hata vile msilana nini huyu anasema ni kweli. Musila anasema ni kweli. So guys, mwanamke umeolewa na mwanaume, mmekaa mpaka umebeba mimba, umezaa, Umezalia huyo mwanaume, amekupatia meno, amekupata meno yako haifanani, haiko sawa. Ameenda amekuwekea meno. Kuwekea mwanamke meno, unatakaanga mwanamke wako apendeze. Na kama hivi huku ni kama tunaweza kuwa tuna revenge vile Mulamwah ana revenge. Watu imagine unaoa bibi, unamnunulia gari na anakuacha anaenda na mwanamume mwingine. Unakutana na mwanaume kama ako chini, kama we ni mwanamke, unamuinua, mnainuka, mnapata mali. Mkishapata mali anatafuta bibi mwingine anamuoa, na hakunanga revenge. Mwanaume mi hawezi niambia, can you imagine aliambiwa ati toa meno, ati akaanza kung'oa meno na pliers. Can you imagine that guys? Hey, mimi siwezi. Anaanza kung'oa meno na nini na nini. Alafu kitu ya kunishangaza, mwanamke mwenye umeolewa na bwanako, unaishi na bwanako kwa nyumba moja, picha unachukuanga ya uchi yako umtumie afanyie nini? Unachukua picha uweke kwa simu yako ufanyie nini? Unajua mimi ninashanganga na wanawake. Mi kutoka nijiangalie nikaona yangu inafanana kama wale malaika wanakaa kwa Yesu. Hata siwezi kushughulika nikichukua picha. So wewe unachukuanga picha ufanyie nini? Bwanako wa ndoa, umezaa naye mtoto. Unajua ukikaa na mwanaume umebeba mimba, amekujua. And you imagine umepata mwanaume kama umepata mwanamke ana mimba, umepata mimba na huyo bwana mnalala kitanda moja, unaamka hapo, unapata mimba, unajifungua. Huyu mwanaume hajui uchi wako, hajui uchi wako vile unafanana. Unachukuaje picha umtumie ya nini? Umfanyie nini? Mwanzo mwanaume anayekukuuliza sehemu yako ya siri guys, epukana na huo mwanaume. Hata kama anakutumia mamilioni, wacha zikae. Kwa sababu ile siku mtakosana atakuanika. Hebu fikiria huyu ako na mandugu. Mimi hata saa ingine nashanganga, sijui familia zingine zinakaanga aje guys. Uko na ndugu yako, uko na kaka yako, uko na mama yako. Can you imagine huyu alichukua hizo picha akamtumia baba mkwe. Muko mpo guys? Akachukua picha, Mulamwah akachukua akatumia baba mkwe picha za uchi wa bibi yake. Yaani anatumia baba mtoto uchi wa mtoto wake. Na wewe ukiangalia baba anawachanga kukuona siku gani? Unajua mama anaweza kukuona mwili wako wakati wowote. Kwa sababu unaweza kuwa mgonjwa, mama yako akakuogesha. Lakini baba hawezi kukuja kuogesha unless kwa hiyo boma kote hakuna mtu. Kuna heshima inakuanga ya mzazi wa kiume. Sijui watu walipeleka respect wapi. Sijui respect za watu ziliendanga wapi. Kuna ile heshima inakuanga ya mwanaume. Ya mwanaume, ile respect inakuanga ya mwanaume. Unaweza kumheshimu tu mwanaume, hata mtoto wako akiwa mdogo miaka 5, miaka 6, uone anazunguka zunguka hapo nyumbani bila suari ama amejitanula hivi, utasema hapana, we kuja kuja kuja, nenda ufunike, jifunike, wacha kukaa hivyo. Kwa sababu hapo kuna wanaume, iwe ni babake, iwe ni ndugu yake, iwe ni anko yake. So mimi huu Mulamwah sijui anatoka Uluyu upande gani. Mi hata sijawahi ona Mluya anakaa hivi. Umekosana na mwanamke unaanza kutumia mama baba mkwe. Baba mkwe anakaa hivi, anaona WhatsApp message pap. Akiangalia juu anaona ni Mulamwah mwenye ameoa msichana wake. Akifungua anaona ni sura ya bibi yake na sehemu zake za siri. Hizo ni nini sasa? Hizo ni nini? Hizo ni nini? Kujiheshimu inakuanga ya maana sana, lakini huyu pahali imefikia ni kama amechizika. Ukiachwa achika, ukiachwa achika, usidai ile mali yenye ulimpatia, kile ulimpatia. Ati mimi ning'oe meno yangu 1 2 3 kwa ajili mwanaume amenitangaza huo, nirudishie meno yangu. Na wewe nirudishie usichana wangu. Kitu ya kwanza nilipasuka nikikuzalia mtoto. Ni uchungu gani inakuanga uchungu kama umeenda kuzaa, umeenda leba kuzaa? Hiyo uchungu inakuanga, unafikirianga unasema hata utawahi rudia. Hata huyo mwanaume akikuja hiyo saa unaumwa hivi, unasikianga kumshika kumuuma kabisa. Alafu hiyo na ulinganishe na meno. Meno kitu unaweka tu. Alafu unang'oa umpatie. Saa ingine tukuange na heshima. Mi hii imeharibia watu kabisa. Na hii pia imeharibia Waluya kabisa. Juu ikiwa utakutana na mwanaume kama huyu hakupafanyie vitu na baadaye akuitishe ati nitolee meno yangu, na wewe unaingia unatoa.
Mtu anatumia baba yako vitu za ajabu ajabu. Hii kitu imekuwa na uchungu sana. Wanawake tujifunze kujistiri. Unajua mimi nimekuwa kwa dating inside along. Dating inside zinakuanga na mambo mengi. Ndio unakutananga na watu wenye mtu anakwambia nitumie picha yako ukiwa hivi, nitumie picha yako ukiwa hivi. Lakini huyu mtu mmeoana, hamjakutana dating inside, mmekutana Kenya, mmeoana Kenya, mmekaa kwa nyumba moja. Alafu mtu anakwambia nitumie picha. We naye mwanamke akili yako inakuanga iko wapi? Unachukua picha unamtumia kama nani? Afanyie nini? Mwambie akuje, utoe nguo aangalie, akiridhika vaa nguo. Kama unaona itakuwa nini? Kama anataka uchu, mwambie kuja nyumbani. Nikutolee nguo uone kila kitu alafu nifunike. Saa ingine wanawake tujiheshimu. Hii si poa. Hii si poa kabisa. Hii tujiheshimu, tujipatie, tujistiri mili yetu. Kwa nini Mungu hakuumba mtu kama mwanamke? Hakuumba mwanaume kama mwanamke? Wewe unafikiri hiyo mahali hapo Mungu aliiweka wapi? Alijua hii naiweka pahali pake kipekee. Ambapo sasa hata mwanamke wewe ukishikwa na mwanaume anataka kukurepu, huwezi kubali, utang'ang'ana vile unaweza. Utang'ang'ana vile unaweza, manake hiyo kitu iko mbali. Saa hii sasa amka tu mwanaume mmekosana naye. Mwanaume mara moja unaweza tu kushika hivi na ukaiuma mara moja, lakini kitambo akufikie we mwanamke atakuwa amesava kabisa. So kama Mungu aliiweka mbali, kwa nini wewe unaianika juu ya watu? Kwa nini wewe unaianikia kila mtu kwa mti? Kwa nini unaiweka kila mahali kama nguo? Mungu angeiweka kwa kifua kama matiti hivi, angeiweka hapa, ingekuwa sawa. Lakini angalia kwenye Mungu aliiweka jamani. Imefunikwa mwanzo na miguu na unavaa suruali inafunikwa na huko ndani. Na kama hujatanua miguu pia huwezi kuiona vizuri. Aha, tuheshimu kitu Mungu alitupatia. We umepewa dhahabu, umepewa gold, umepewa pesa, unatembea nayo kila siku ukiamka. Iheshimu, hiyo ndio gold yako. Wakati utakutana na mwanaume tajiri, anafuatanga nini? Anafuatanga hiyo kitu ndio huwa anafuata, kwa sababu anajua ni nzuri na ni tamu na inapendeza na iko mbali, Mungu ameificha. Wacha kuonesha watu kile Mungu alikuwekea ndani. Yes, heshimu kile Mungu alikupatia na Mungu akubariki. Mimi sina mengi, niko na hayo tu, lakini msinijaji. Hii ni mafunzo. Saa ingine inafikanga pahali mpaka unafunza watu kwa sababu wanaacha maadili ya Mungu, wanaingia maadili ya kishetani. Sasa ukiona mtu akitumia baba mkwe kitu kama hiki, unafikiri hicho kitu ni kitu ya ajabu kiasi gani? Huo mzee mawazo gani ako nao mpaka saa hii? Unafikiri huo mzee akili yake inafanya kazi? Niliona ya msichana wangu iko hivi. Ama vitu zako zimetumwa kwa media, zimetumwa Telegram, alafu familia yako inakutana nazo. Mimi kama kuna kitu huwa naheshimu guys, ni hii mwili wangu kuonekana online. Ati mtu ameniambia toa nguo, fanya hivi. Mwingine ananyongesha mwanaume, yani anainua miguu. Niliona video ingine mwingine anainua kiuno, nasema Mungu wangu, huyu atakata hii kiuno. Alafu akirudi tena itakuwa, akirudi Kenya atakuwa ana kiuno ingine ya kunengua hivi. Yani unachukua masoma sort, mabumbu, mabamba, unazungusha kiuno inakaa kuririri. Hey guys, Hizo ni vitu zenye zimepitwa na wakati. Heshimu, kwa sababu media haisahau. We utasahau saa hii, hii video utaona usahau, baada ya miezi 5 utakuwa umesahau. Lakini ujue hiyo video vile watu wanaendelea na kuiona, ndio watu wanaendelea na kufanya nini? Na kuiangalia, ndio inaendelea na kukuja. Utakuwa ukikaa miezi kadhaa unakutana nayo, miezi kadhaa unakutana nayo. So guys, be careful. Chochote unafanya, Mungu akitaka vitu zako kuziweka wazi, angeweka kama pua. Lakini aliona hii kitu haifai kuzungushwa zungushwa kwa jua, kuanikwa kwa kamba, kuanikwa kwa media. Akaona wacha ni istiri mahali inafaa. Na wewe unaitafuta, yani wewe unaichokora, utoe rinda, utoe trouser, utoe suruali ya ndani, mpaka uende ukaifikie huko ndani. Unaingia ndani mpaka unaichokora, unachukua picha. Hata ukichukua picha si Mungu akuone tu. Unaenda unachukua picha kitu yenye Mungu alifinya hivi, alificha huko ndani. Unaanza kuianikia vifaranga, unaanza kuianikia jua. Hiyo haifai.
Mungu alitupatia kitu ya siri, tujistiri, tukae vitu zetu zikuwe za siri. Wacha wanaume waende wakianika zao kama nguo. Juu hata ya mwanaume iko nje tu. Mwanaume ukifanya hivi hata unaweza nguza. Mwanaume saa hii asema anakunguza, hawezi kukufikia. Kuna ile reaction utakuwa nayo ya kujiziba. Hata kama unampenda utamuondokea mara hiyo hiyo. Kuna vile utahisi hivi, alafu kitambo uondoke utakuwa umechukua muda. So guys, continue to subscribe, like, comment, share na wapenda. Mwah. Thank you so much guys. Bye.